Gavana Guyo afanya ziara ya kimaendeleo katika kata ya Oldonyiro. Gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Ibrahim Guyo amefanya ziara ya kimaendeleo katika kata ya Oldonyiro na kukagua ujenzi wa zahanati ya Parkuk inayoendelea na inatarajiwa kukamilika ndani ya wiki 2. Kisha akashuhudia ufunguzi rasmi wa ukumbi wa mikutano, akaongoza hafla fupi ya kupeana mbuzi 1000 kwa jamii za eneo hilo. Baadaye kiongozi wa kaunti akaongoza hafla ya kuchangisha fedha ya wanafunzi wa vyuo vikuu watakazotumia kulipa karo. Kwenye hafla hiyo, gavana alitoa mchango wake wa shilingi milioni 1, mwakilishi wa kina mama akatoa zake shilingi 500,000 na kisha kutoa mchango wa naibu wa rais Kithure Kindiki shilingi milioni 1 alizotumana. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akatoa mchango wake wa shilingi 500,000 pamoja na gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu pia akachangia shilingi 500,000.
Oldonyiro mko? Kina mama mko? Hebu kina mama wainue mkono hivi, kina mama wanakaa wamelala usingizi, hawako sawa, wako chocho, wako chocho. Sasa ni wakati ya kuokota pesa. Si ndio?
Hiyo ni 1 million shilling ambayo mimi na gavana mwenzangu tumekuja kukusindikisha. Unajua yetu ni kukusindikisha tu. Asante.
Ameleta shilingi 100,100. Haya, tunatoa watu pesa, si ndio? Haya, tuanze na makofi ya Mumina. Kwanza tuanze 100,100, makofi ya 100,100. Makofi ya 200,000. Makofi ya 300,000. Makofi ya 400,000. Makofi ya nusu milioni. Kithure Kindiki ametuma Women Rep na shilingi milioni 1. Haya, asante sana. Haya, asante DJ, asante. Yangu ndio inabakia, si ndio? Mko tayari kupigia yangu makofi?
Haya. Gavana ameleta shilingi milioni 1 ndio nimeona. Ijafunguliwa kwa karatasi, si ndio? Aja kuna shilingi nini? Aja ngisho aja kuna. Ngisho aja kuna. Ngisho aja kuna. Amesema yeye kama ng'ombe 300. Asante sana gavana.
Gavana Guyo aliweza kuomba viongozi kushirikiana ili kuleta maendeleo mashinani, bali si kukashifiana kwa siasa zisizo na faida kwa wakazi.
Mahali viongozi wanapigana hakuna nini? Maendeleo. Tunakubaliana? Wewe umepiga kelele miaka 5 ukafanya kuita isifanye kazi. Bado unataka kutupigia kelele tusifanye kazi. Sisi wengine kelele ni kama dawa yetu ya masikio, kwa sababu tumetoka Nairobi mahali kelele iko mingi sana. Kwa hivyo ukipiga kelele kazi sisi tutaendelea tu kufanya. Haitazuia sisi kufanya nini? Kufanya kazi.
Aliongeza kuwa afya ya jamii ni muhimu, huku akiwakabidhi ambulansi ya kuwashughulikia wakati wa dharura.
Na pia tuko na ambulance yenu ya watu wa Oldonyiro tumeleta hapa. Umeona ambulance? Hebu hiyo ambulance ikuje hapa kwanza. Sisi kazi yetu ni huduma, si ndio? Kazi yetu si kelele, kazi yetu si fitina. Hii ni ambulance yenu inafanya kazi. Na mwenye anaendesha gari ni kijana wenyu. Pia tutaongeza kijana mwingine amsaidie kwa kazi ambaye kijana kutoka Oldonyiro. Anaitwa nani kijana? Alkar, eh? Alkar. Tuko pamoja jameni?
Enkaparda naikuna Enkai ai kuna neisho yiok Enkai ai nang'uarri naa ina.
Baada ya gavana kuzungumza, spika wa bunge la kaunti Mohamed Roba naye alisisitiza umuhimu wa vijana kuungana pamoja na kufanya hafla kama hiyo ya mchango ili waweze kujikuza, bali si kushinda kwenye mitandao bila faida yoyote.
Ningependa kushukuru the organizers wa hii mchango leo because it is a very well thought out thing. Vijana wengine in other areas wanakuwa involved in social media mudslinging na politicians, lakini wa vijana wa hapa Oldonyiro wamefikiria, wakakaa, wakasema wale wenzao ambao wameshindwa kuenda shule kwa sababu ya finances, lazima walete vichwa yao pamoja, waite viongozi ndio watumie sisi kwa uzuri ile inatakikana. Na tunashukuru nyinyi vijana kwa hiyo kazi ambayo mumefanya.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na spika wa bunge la kaunti Mohamed Roba, katibu wa kaunti Dade Boro, wakilishi wadi David Lemantile wa Oldonyiro, Salesio Kiambi wa Wabera, mawaziri na maafisa wakuu wa wizara mbalimbali ya serikali ya gatuzi la Isiolo. Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.